Mwanza, jiji la kando kando ya Ziwa Victoria. Kikubwa hapa ni kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
29 tutakuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais anatarajia kuwasili katika mkoa wetu wa Mwanza tarehe 29 mchana na atakuwa na ziara tarehe 30 ya kukabidhi zana za uvuvi kwa wavuvi na vikundi mbalimbali katika kanda yetu ya Ziwa. Wanufaika wa mradi huo wako katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Na watu wenye shughuli hii walioratibu zana hizi za uvuvi ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo mimi nawatangazia kama mkuu wa mkoa juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika mapokezi kuanzia siku ya tarehe 29 katika uwanja wa ndege wa Mwanza na tarehe 30 katika shughuli ya ukabidhi zana za uvuvi itakayofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Taratibu zote na maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Kwa hiyo na milango ya uwanja huo itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Mageti yote yatakuwa yamefunguliwa na wananchi wengi watapitia katika kituo cha stesheni na kupita nyuma ya uwanja. Milango yote itakuwa imefunguliwa. Mnakaribishwa.
Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Baadhi ya wakazi wa jiji hili wametoa yao ya moyoni wakati wa kumpokea mgeni.
Kwa jina naitwa Felician Mjwahuki, ni mhadhiri katika idara ya jiografia katika chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Ujio huu ni jambo zuri na jambo la msingi. Kwanza linasaidia kutoa uaminifu kwamba rais wetu anajali, na vile vile inahamasisha wale wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi kuweza kujiona nao wako na wajibu katika kuendeleza na kuinua uchumi wa nchi yetu. Na pale wanapokuwa wamepata nyavu zinazostahili tena kwa kuzinduliwa na rais, inawapa mwanga wa kujua kwamba mbinu nyingine wanazotumia ambazo sio halali ndio wakati wa kuziacha kabisa, ambazo zinachafua mazingira na kuharibu ziwa letu, kuliko kuwazuia kwamba usitumie nyavu zisizo halali wakati hawajui halali ni zipi na wanatakiwa halali wazipate wakati gani na wazitumie wakati gani. Kwa hiyo ni hamasa nzuri katika maendeleo ya kiuchumi na utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu. Ushauri wangu ni kwamba hili walipokee kama jambo zuri na jambo la msingi na hatua mojawapo katika maendeleo ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa jumla wa wananchi ambao wako karibu na rasilimali ya ziwa, ili waweze kutumia vizuri fursa hiyo na sio waishie na nyavu hizo atakazokuwa amezindua siku hiyo, bali wanaweza wakapanua mtaji hata wakanunua nyavu nyingi zaidi za kiwango bora kinachostahili kama hizo anazoelekea kuzindua siku ya kesho.
Ujio wa Rais Samia utasaidia wananchi kwa ujumla kutoa kero zao moja kwa moja kwa rais, na anajua atawajibu ili waweze kutatua kero zao zinazowasonga mara kwa mara, kuliko ile walikuwa wanawapa viongozi, viongozi wanapeleka wanapeleka, inachelewa kufika. Lakini kwa kesho naamini wananchi watakuwa na fursa kubwa sana kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan na kuongea naye ana kwa ana na kupata majibu yaliyo mema.
Ujio wa rais kesho jiji la Mwanza ina faida kwa sababu kwanza, rais ni nani? Rais ni mkuu wa nchi, rais ni amiri jeshi, rais ni mkuu wa serikali.
Mkuu wa nchi ina maana anakuja kwa wananchi wake wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo wale wenye kero, wenye shida wanaziona ndani ya mitaa yao, maeneo yao wanapoishi, ni mahali sahihi pa kuyafikisha. Ni mkuu wa serikali, kuna watumishi wa umma, kuna vyombo vya dola. Kwa hiyo watumishi wa umma wanakutana na mkuu wao, watumishi wa serikali wanakutana na mkuu wao, ambaye rais ndiyo mwajiriwa namba moja, ambaye ndiyo mwajiri wao namba moja. Kuna mkurugenzi wa jiji ambaye ni mteule wa rais. Kwa hiyo rais akija, ina maana wale wote wanakuwa chini yake. Mwananchi atafaidika na nini kwa rais kuwa mkuu wa nchi, kuwa mkuu wa serikali kuja jiji la Mwanza? Kama ulikuwa unaona unatembea ndivyo sivyo na kiongozi yoyote wa serikali, mwajiriwa wa serikali, anakuja sasa mkuu wa serikali. Kwa hiyo hapo ni mahala sahihi kwa kupeleka shida yako, kero zako, kwamba mimi nimeenda Nyamagana Hospital sijatendewa ndivyo inavyotakiwa. Mimi nimeenda jiji TRA kusajili TIN number sijatendewa inavyotakiwa. Kwa hiyo rais anaweza akapokea na ukapata suluhu la tatizo lako.
Rais Samia amefika mkoani hapa akiwa na jukumu la kugawa zana za kisasa kwa ajili ya uvuvi endelevu vikiwemo boti na vizimba vya samaki. Swala la uvuvi wa samaki na dagaa una mchango wa asilimia 1.8 ya pato la taifa. Mchanyato wa taarifa hii umeandaliwa na kusomwa na mimi Saidi Mwidima wa Sauti Digital.